Wewe ni mama mjamzito, uko katika wiki ya mwisho ya makadirio ya kidaktari ya kujifungua. Kipindi hiki unahitaji maombi. Wakati kama huu adui huwa anajiinua sana kuleta mashambulizi mengi na wakati mwingine kufunga baadhi ya vitu. Tunapomwomba Mungu, kuna mambo mengi Mungu anatulinda na kutuepusha nayo. Unatakiwa uwe ni wakati mzuri kwako wa kumwomba Mungu ili Mungu akutie nguvu katika wakati huu. Mungu akutendee wepesi. Mungu akusaidie, akupe nguvu kama wanawake wa Kiebrania, ukajifungue kwa baraka, ukajifungue kwa furaha, na kila roho za giza, roho za mauti, roho za uharibifu zilizokuwa zimeandaliwa na shetani zisifanyikiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kitakuwa ni cha msingi kwako. Si kila madaktari walikuwa wamepanga yatokee mabaya, lakini shetani naye huwa anaweza kutumia hata madaktari yakatokea mabaya kwa watu. Hivyo unapoomba, ombea madaktari watakao kuhudumia, ombea hospitali utakao kwenda, ombea usafiri utakaotumika kwa ajili ya kufikisha mahali hapo, ombea kila kitu ambacho unahisi kinahitaji maombi, kwa sababu maombi ni dawa. Maombi ni nguvu zetu, maombi ni ulinzi wetu, maombi yanatusogeza tufike karibu na Mungu zaidi, na Mungu atufanyie wepesi katika yale ambayo kwa nguvu zetu na kwa akili zetu pengine tusingeweza. Basi unaweza kuweka mkono tumboni, ishara ya kujiambatanisha na maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, ninaenda kumwombea mama huyu mjamzito. Asante kwa ajili ya baraka hii uliompa. Asante kwa sababu kila ulilolipanga utaenda kulitimiza. Ila kila mipango ya shetani tunaenda kuikataa na kuipangua. Naenda kila kinyume na roho za giza, roho za vizuizi, roho za uzito, roho za kipepo, roho za mauti, nakataa kwa mtoto, nakataa kwa mama huyu. Kila mipango ya shetani iliyoandaliwa naikemea kwa jina la Yesu. Njia kuto kufunguka vizuri, nakataa hiyo roho ya giza kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mwingine ameandikiwa operation, Baba, ninaomba ukamfanyie wepesi. Naomba ujasiri wa madaktari, naomba ukawatie nguvu, ukawaongoze. Kila roho za giza, roho za uharibifu, visasi na malipizi ambao vinaandaliwa na roho za uharibifu, roho za kuzimu huko mahospitali, nakemea kwa jina la Yesu. Na huyu mzazi anaenda kujifungua Bwana kwa njia ya kawaida, Baba, ninamuombea, mpe neema, mpe nguvu ya kujifungua salama. Roho za giza na operation ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamtie nguvu, ukampe wepesi, ukamtenge na kila ubaya, ukamtenge na kila kazi za shetani. Roho za hofu, roho za kuchoka mapema, toka kwa jina la Yesu. Chomoka, pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Roho za uzito toeka, roho za uharibifu toka kwa jina la Yesu. Namwombea hata mtoto huko tumboni, Mungu amtie nguvu, Mungu amtetee. Na wewe uliyebeba mapacha, Mungu awalinde watoto wako, na kataa watoto kufa wakati wa kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uharibifu wa mimba toeka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti yeyuka kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akupe ujasiri, akupe wepesi. Pokea wepesi, pokea kibali. Wale wakunga walioandaliwa, Mungu akawatunze na kutenganisha na kila wakunga wabaya, na kutenganisha na kila wakunga waharibifu katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali, pokea wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uharibifu, roho za mauti, roho za vitisho ziyeyuke kwa jina la Yesu, ziyeyuke kwa jina la Yesu, ziyeyuke kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Na kataa hiyo roho ya giza, na kataa roho ya uharibifu, ikuachie kuanzia sasa. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe neema, Mungu akupe wepesi. Pokea ujasiri, pokea kibali, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kabisa Mungu atakutendea mema na utaenda kujifungua salama na mtoto wako atakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Unatamani wasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Lakini pia TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.